Kwa mkoa wa Kilimanjaro kwetu ni fursa, kwa sababu huu mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa wa kitalii, na unapokuwa mkoa wa kitalii, hata wanapotaja mlima Kilimanjaro kila siku wanaimba Mwenge, mwaka huu utakuwa Kilimanjaro. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Nurdin Babu ana kauli mbiu ya ndani, anasema Mwenge umerudi nyumbani, kwa sababu Mwenge uliwashiwa mkoa wa Kilimanjaro. Maandalizi yetu yanaenda vizuri, tumeshafanya maandalizi ya kutosha, tumeshirikisha makundi mbalimbali, makundi ya wafanyabiashara, makundi ya machifu, viongozi wa dini, bodaboda, mamalishe, wote tumewapa taarifa na tunawakaribisha sana wananchi kushiriki kwenye uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru.
Matayarisho mpaka sasa hivi yako vizuri, kwa mashirikiano makubwa, na yale maeneo yote ambayo tulisema kwamba hili lifanywe hivi na hivi, twashukuru mkoa amelipokea vizuri na wamelifanikisha vizuri. Kwa hiyo kwa kweli hakuna kazi tena kubwa sana, kwa sababu jambo lolote ni mashirikiano. Kwa hiyo tunategemea uzinduzi huu wa Mwenge wa Uhuru ambao utafanyika tarehe 2 mwezi wa 4 2023. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wote wapenda maendeleo na wapenda amani washiriki kwa wingi katika maadhimisho haya au katika uzinduzi huu wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru ambayo kitaifa mara hii utafanyika mkoani Kilimanjaro.
Uzinduzi huu wa mbio za Mwenge wa kitaifa ambao utakimbizwa katika halmashauri 195 kwa ajili ya kuunganisha taifa letu, lakini pia kuangalia thamani ya fedha na huduma kwa wananchi, lakini pia kuangalia viwango vya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali na majukumu ya serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan katika fedha nyingi ambazo amezitoa kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mamlaka mbalimbali zinazolenga kwenda kuwahudumia wananchi wa Tanzania zimetumika vizuri. Moja ya vyombo vinavyokagua matumizi mazuri ya fedha na thamani ya fedha ni pamoja na chombo hiki cha Mwenge wa Uhuru. Maandalizi yote yako vizuri, ninaona hamasa, wamefanya kazi nzuri sana mkoa wa Kilimanjaro, nazidi kuwapongeza na tuko tayari kwa ajili ya Mwenge wa Uhuru.